Timu ya Taifa ya Wanawake ya Harambee Starlets wamekuwa kambini wakijitayarisha kwa michuano ya AFCON. Tuungane na mwandishi wetu wa spoti Emmanuel Wabomba.
Starlets wanaendelea na maandalizi yao kwa bidii na kujituma ili kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mechi yao muhimu dhidi ya Tunisia, wakiwa na hamu kubwa ya kufuzu kwa dimba la kinadada la AFCON.
Game yenye tuko nayo 21st ya kwanza na Tunisia, mi najitahidi kadri ya uwezo wangu, at least tuende tucheze, to give our best na tushinde tukiwa home, na pia tukienda away pia tupate ushindi na tutashukuru.
Kikosi hicho kinachoongozwa na kocha wao mkuu Beldine Odemba kiliingia kambini tarehe 10 Jumatatu wiki hii na sasa wanajitayarisha kwa ari na nguvu kuelekea mechi hiyo.
Mafans wote wenye wananitazama, tutawaangusha.
Wachezaji hao wanajihami kisaikolojia na kimwili, wakihakikisha wanatoa mchango wao bora kwa ajili ya taifa lao.
Kwa hii Tunisia tunaenda ku make it kukuwa champion kwa hii.
Wakiwa na matumaini ya ushindi, wanatarajia kukutana na kikosi cha Tunisia baada ya siku chache. Mechi yao dhidi ya Tunisia imepangwa kucheza tarehe 21 mwezi huu kwa mkondo wa kwanza, wakiwalika Tunisia ugani Ulinzi Complex. Mkondo wa pili utafuata ukiwa umepangwa kuchezwa nchini Tunisia tarehe 25 mwezi huu wa Februari.
Tumetoka hivyo World Cup, tumepata hiyo experience, tukakuja huku hivi na through God nikapata hiyo chance at least nikuje ni join senior team, na venye nimejoin hivi senior team najua naenda kung'ang'ana.
Kwa pamoja, Starlets wamejizatiti kuhakikisha wanafanya vizuri na kujiandikia historia kwenye dimba hilo muhimu. Mashabiki wa Starlets wanatarajia ushindi na kuwapa wachezaji hao ari ya kuendelea na mapambano ya michezo.
Ukilinganisha na hizo camps zingine, iko a little bit different juu nakutana na my internationals, unapata experience kutoka hapo, kitu wanafanya, unaangalia, so napata easy time ya kuobserve kuliko tukiwa hapa.
Nikiripotia Safi ya Spoti, runinga ya Tandao, jina langu ni Emmanuel Wabomba.